Kweli wewe Mungu wetu ndiye unayefanya tuishi, e Bwana. Tunasogea tena mbele zako wakati huu mzuri, tunasema asante Baba kwa ajili ya upendo wako wa ajabu katikati ya maisha yetu, maana umetulinda katika usiku wa leo tena. Wewe ndiye uliyeepusha hatari zote za usiku wa leo. Jina lako libarikiwe Mungu Mwenyezi, kwa sababu ya wema wako ulio mkuu. E Baba, pokea sifa na heshima tena asubuhi ya leo kwa ajili ya upendo wako wa ajabu, kwa ajili ya ulinzi wako mzuri, kwa ajili ya nguvu zako e Bwana. Tunasogea tena mbele zako wakati huu mzuri, tunakurudishia sifa, heshima na utukufu e Bwana, maana umetenda mema kwetu, umetuamsha wenye afya njema tena, umetupa neema na kibali tena kuingia nyumbani mwako. Mungu wetu, pokea sifa na heshima e Bwana. Tunasogea tena mbele zako wakati huu mzuri, tunaomba toba kwako e Mungu Mwenyezi, tunaomba rehema e Baba. Tumekosa kwa njia mbalimbali, tumekosa kwa njia ya kuwaza kwetu, tumekosa kwa njia ya kusema kwetu, tumekosa kwa njia ya kutenda kwetu, na peke yako ni mtakatifu, tena Mungu uliyetukuka, tena ukae milele e Baba. Tunaomba utuhurumie tena wana wako asubuhi ya leo, utupe neema na kibali tena, kutega masikio kwako ili useme nasi, tusogea mbele zako ili Mungu utuhudumie tena e Bwana asubuhi ya leo. Katika jina la Yesu nipo kinyume na nguvu za giza, nakemea na kuseta e Bwana maroho yote ya kuzimu yakanyamaze kimya kwa jina la Yesu Kristo. Naachilia moto kwenye kambi ya adui e Baba. Ninauliza nguvu yako tena asubuhi ya leo, ninauliza uweza wa damu yako Yesu tena ukaseme nasi e Bwana wazi wazi, neno lako la uzima lipate kuwa chakula katikati yetu e Baba. Useme na wote walioko hapa na wote walioko ulimwenguni mahali mahali, nguvu yako ya kuokoa ifike e Bwana mahali pale, na uweze kutufungua kila mtu e Baba, mahali alipofungwa e Bwana, mkono wako ushike na kumgusa na kumweka huru kabisa, na damu ya mwana wako Yesu Kristo iweze kutembea kati yetu e Bwana, ili kuleta ukombozi. Na itabiria mema hata siku ya leo ya kwamba ikawe siku njema. Uwabariki watu wako wote e Baba, wakubwa kwa wadogo, mkono wako Yesu katembee katikati yao e Baba, wakalione pendo lako Yesu. Na wale wote wenye shida mbalimbali Bwana ukahusike kuwasaidia, Bwana ukawainue tena. Wale wote wenye misiba unyoshe mkono wako Yesu uweze kuwatia moyo e Bwana, maana peke yako ndiye unayetufariji, maana peke yako ndiye unayetuponya e Baba. Tunaomba uwe nasi Mungu wa rehema, useme nasi katika ujumbe wa asubuhi ya leo, mwanzo hata mwisho wake, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu, amen. Pigie Bwana makofi kwa ajili ya asubuhi ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Tunamshukuru Yesu kwa ajili ya siku ya leo tena, ametupa neema kuiona siku hii njema, na nikukumbushe kwamba siku ya kesho ni Jumatano, huwa kunakuwa na ibada ya asubuhi na ya jioni saa 10, inaitwa Bible Study. Nikualike mtu wa Mungu usikose ibada hiyo, itakuwa ni ibada nzuri, na mada yetu ilishasemwa tayari Jumatano. Tutatafakari juu ya mada inayosema kwa nini tunasali Jumapili. Wale Wakristo wenzangu, kwa nini tunaabudu Jumapili na sio Ijumaa na sio Jumamosi? Kwa hiyo tutakuwa na mada hiyo, tutaitafakari siku ya Jumatano, inaitwa Bible Study. Bible Study. Kwa hiyo nikuombe usikose ibada hiyo, itakuwa ni ibada nzuri. Lakini jambo la pili, tuendelee kuwaombea wenzetu, familia ya ndugu yetu anaitwa Jafet kwa ajili ya ibada ya mazishi. Tuendelee kuwaombea katika safari yao, lakini pia Mungu awatie nguvu katika safari hiyo na katika msiba ule, lakini pia kuombea watu wengine ambao wanapitia changamoto mbalimbali ili Mungu apate kuwa nao. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Wale waliokuwepo siku ya jana, tulishaanza mada yetu ambayo ina ujumbe unasema maisha yaliyojaa Roho Mtakatifu ndiyo maisha ya ushindi. Maisha yaliyojaa Roho Mtakatifu ndiyo maisha ya ushindi. Na tulisoma jana kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 13 mstari wa 6 hadi wa 12. Na leo tutaanzia pale tena, nitasoma hiyo Matendo 13, ila nitaanzia mstari wa 9 nitaenda hadi wa 12. Tutafakari juu ya habari ya maisha Yaliyojaa Roho Mtakatifu ndiyo maisha ya ushindi. Biblia inasema hivi, Matendo 13 mstari ule wa 9 tutaenda hadi ule wa 12. Inasema, lakini Sauli ambaye ndiye Paulo akijaa Roho Mtakatifu akamkazia macho akasema, ewe mwenye kujaa hila na uovu wote, mwana wa Ibilisi, adui wa haki yote, huachi kuzipotoa njia za Bwana zilizonyoka? Basi angalia, mkono wa Bwana u juu yako, nawe utakuwa kipofu, usilione jua kwa muda. Mara kiwi kikamwangukia na giza, akazunguka zunguka na kumtafuta mtu wa kumshika mkono na kumwongoza. Ndipo yule liwali alipoyaona yaliyotendeka, akaamini, akastaajabia mafundisho ya Bwana. Tuseme amen kanisa. Wale waliokuwepo jana, niliweka utangulizi kwamba Mungu alipoona kwamba mwanadamu hawezi kujitetea mbele za maadui zake, na baada ya kuleta wokovu akaamua kuleta Roho Mtakatifu ili mwanadamu apate kusaidiwa kupambana kwenye vita vya kiroho, apate kusaidiwa kuishi maisha ya ushindi dhidi ya dhambi, lakini pia na dhidi ya mapepo na wachawi. Na tukaona hapa kwenye Matendo hii, ukianzia pale mwanzo, utaona kuna mtu anaitwa Sergio Paulo ambaye alikuwa na cheo kinaitwa liwali, ni kiongozi wa kiserikali ambaye alikuwa anaongoza watu wengi, na amesema alikuwa ni mtu mwenye akili, yani kwa maana ya akili kama akili, lakini pia msomi mzuri kabisa ambaye amesoma pengine mambo ya uongozi na nini, alikuwa amesoma. Lakini kwa bahati mbaya mtu huyu alikuwa hana macho ya rohoni. Kwa hiyo alitembea na mtu mmoja ambaye anaitwa Elima, kwa lugha nyingine mchawi. Alikuwa anaitwa Elima au mchawi, ambaye alitembea na mtu mwenye akili. Na huyu mtu mwenye akili alitegemea sana ushauri wa mtu huyu ili amshauri kama mtu wake wa karibu sana au kama mbeba mkoba wake, alimtegemea sana. Kwa hiyo anasema huyu liwali akatamani sana, amesema akataka kusikia neno la Bwana. Kwa hiyo akawaita wahubiri wa Injili. Alijua ya kwamba watu wengine wa kawaida hawezi kunisaidia, anataka asikie neno, ikaibidi aite wahubiri wa Injili, wahubiri wa Injili. Na ndio maana iko tofauti ya wahubiri wa Injili na watu wa mambo ya kisiasa. Na mimi nimekaa maeneo mbalimbali, nimekaa wilaya mbalimbali, nimeona jinsi wale viongozi wa serikali wanavyoweza kujua nafasi ya mchungaji, nafasi ya mwinjilisti. Wakiwa na jambo lao wanasema kabla ya kuanza tunataka maombi, wanampigia simu mchungaji au wanaandika barua, tunaomba uje kikao fulani, utafungua kwa neno. Wanajua kanuni hizo. Kwa hiyo huyu mtu akatamani kusikia ujumbe, akajua ujumbe nitaupata kwa kina Paulo, akawaita. Lakini anasema yule Elima ambaye ni mchawi, anasema akashindana nao. Nani hao? Akina Paulo. Anasema akitaka kumtia moyo mzito yule liwali asije akaamini neno la Bwana. Kwa hiyo akafanya vita, mapambano, ikawa ni mshike mshike. Sasa ndipo anasema Mtume Paulo kama mhubiri wa Injili na mtu ambaye alikuwa amejawa na Roho Mtakatifu, aliyeruhusu maisha yake Mungu ayatawale, aliyeruhusu akili yake Mungu aitawale, aliyeruhusu mwili wake Mungu autawale, akijaa Roho Mtakatifu, anasema akajua hii hali sio ya kawaida. Mbona tunahubiri neno, huyu baba haelewi, tumemwombea bado haelewi, tumemuonya bado haelewi, tumekemea bado haelewi. Akajua ya kwamba katikati yao pale, kati ya huyu Sergio Paulo na kina Paulo wenyewe na Barnaba na huyu Elima, akajua kwamba huyu jamaa ambaye yuko na huyu kiongozi ndiye kikwazo. Anatumia nguvu za ushirikina, anatumia nguvu za uchawi kumzuia huyu asije akaamini. Hawa wanahubiri aamini, huyu anaroga wasije wakaamini. Hayo mambo yapo. Hayo mambo yapo kwa mtu mwenye macho ya kiroho, yale mambo yapo. Unaweza ukatumia bidii sana kuhubiri na kuombea watu, lakini kuna mtu anapita alafu anaroga, hataki watu waamini. Anajua wakiamini nitapata hasara kwenye kazi zangu. Na hiyo inataka watu ambao ni washindi, waliojaa Roho Mtakatifu. Na mimi mpaka leo nakumbuka ujumbe ambao Aliusema Baba Askofu Daktari Yohana Nzenu wakati naingizwa kazini, aliniambia, Mchungaji Makala, mkuu wa jimbo, utakuwa unapanda mbegu, wengine wanapita wanafukua. Mpaka leo hiyo sauti naisikia. Na niliposoma hili andiko nikaona kumbe akina Paulo wanapanda mbegu, alafu Elima anafukua, wanahubiri, alafu Elima anafuta, wanabariki, alafu Elima analaani. Anasema ndipo Paulo akijaa Roho Mtakatifu anasema akamwambia, ewe mwenye hila, adui wa haki, mbona huachi kupotoza njia za Bwana? Anasema akamwambia, hata kuanzia sasa hautaliona jua kwa muda. Mara hiyo nguvu ya Bwana ikashuka ikampiga macho, akaona giza, akaanza kutafuta mtu wa kumuongoza. Anasema ndipo huyo liwali, mtu msomi, kiongozi, macho yake yakafunguka, ufahamu ukafunguka, akaamini neno la Bwana, alafu akashangaa kuona miujiza iliyotendeka pale. Pigie Bwana makofi ya shangwe, haleluya. Unajua watu hawawezi kuelewa neno wasipofunguliwa, hawawezi kuelewa neno tusipopambana kwanza na nguvu za giza, tusipopambana kwanza na wachawi, tusipopambana kwanza na waganga, lazima tupambane na hao kwanza. Utapambanaje sasa kama maisha yako hayana ujazo wa Roho Mtakatifu? Unahitaji msaada ndani yako. Ndio maana watu wengi anaokoka leo, kesho anaanguka, anaokoka leo. Kwa nini? Kwa sababu hajatembea kwenye maisha ambayo yamejaa Roho Mtakatifu. Huwezi kushinda vita bila hiyo nguvu ya Mungu ndani yako. Unahitaji ujazo wa Roho Mtakatifu. Pigie Bwana makofi ya shangwe na vigelegele, haleluya. Utaelewa tu, utaelewa tu, utaelewa tu. Mtu ambaye amejazwa Roho Mtakatifu na kuishi maisha yaliyojaa Roho Mtakatifu, huyo ndiye ambaye hutenda mambo makuu, na Mungu hukusudia kumtumia yule kwa matendo makuu ya ushindi, aidha ushindi wake mwenyewe au ushindi wa watu wengine, au ushindi wa taifa, au ushindi wa familia, au ushindi mahali pa kazi. Anategemea sana watu waliojazwa Roho Mtakatifu. Injili ya Luka 1, Luka 1 kifungu cha 15. Nisome hiyo mistari michache alafu tutaendelea. Luka 1 mstari wa 15. Luka 1:15. Luka 1:15. Biblia inasema, kwa sababu atakuwa mkuu mbele za Bwana, hatakunywa divai wala kileo, naye atajazwa Roho Mtakatifu hata tangu tumboni mwa mamaye. Kwa sababu atakuwa mkuu mbele za Bwana, hatakunywa divai wala kileo, naye atajazwa Roho Mtakatifu hata tangu tumboni mwa mamaye. Hapa anazungumza habari za Yohana Mbatizaji. Anamweleza baba yake na mama yake kwamba mtoto atazaliwa, huyo mtoto atakuwa mkuu. Kwa nini? Atajazwa Roho Mtakatifu. Mwingine bado haelewi. Roho Mtakatifu huchunguza yote mpaka mafumbo yaliyofumbwa. Unaweza ukaingia eneo ni mgeni, lakini Roho Mtakatifu anakueleza yote yaliyoko mle mjini. Alafu ukianza kuhubiri wanasema mbona amenisema? Hapana, Roho Mtakatifu anaelewa maeneo, anaelewa mafumbo, anaelewa kila kitu, anajua yote, hutusaidia kuelewa. Nje ya pale huwezi kupata maisha ya ushindi bila Roho Mtakatifu. Naendelea kusoma tu kidogo maandiko ili uone. Wakorintho wa kwanza mlango wa 2 mstari wa 10. Wakorintho wa kwanza mlango wa 2 mstari wa 10. Biblia inasema, lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Maana ni nani katika binadamu ayajuaye mambo ya binadamu ila roho ya binadamu iliyo ndani yake? Vivyo hivyo na mambo ya Mungu hakuna ayafahamuye ila Roho wa Mungu. Lakini sisi hatukuipokea roho ya dunia, bali Roho atokaye kwa Mungu, makusudi tupate kuyajua Mliyajua mliokirimiwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hapa iko tofauti ya mtu ambaye anatembea kwenye maisha yaliyojawa na Roho Mtakatifu. Yeye anaweza kuona mafumbo yote. Ndio maana tunaona hapa kwamba huyu liwali Sergio Paulo haelewi kinachoendelea, lakini Mtume Paulo anaelewa. Hii ndio iko tofauti hapa. Yaani ukitembea katika maisha ambayo yamejawa Roho Mtakatifu, unaweza kupambanua mambo kwamba hapa kuna aina fulani ya giza, kuna aina fulani ya vita, kwa sababu ndani yako yuko Roho wa Mungu ambaye anaelewa mambo yote. Yeye ndiye aliyetengeneza dunia, yeye ndiye anayechunguza dunia, yeye ndiye anayejua hata mwisho wa dunia. Unahitaji maisha hayo kama unataka uwe mshindi na utembee kwa matumaini na usiwe mtu wa kuanguka anguka, uwe mtu ambaye ni jasiri kama kina Paulo, kwamba hata katikati ya wachawi unaweza kusimama ukasema kwa jina la Yesu hautaona kamwe, na inawezekana, lakini lazima uwe umejazwa ule uwepo wa Mungu, uwe uko ndani yako, kama akina Yohana Mbatizaji. Mama yake anaambiwa huyu mtoto atakayezaliwa hatakiwi kutumia kileo, kwa sababu yeye atakuwa ni mtu mkuu. Maanake anatunza ile hali yake ya utakatifu, asije akamchafua mtoto. Wazazi wa leo ni taabu. Mtoto bado yuko tumboni, alishajazwa kule makonyagi na makomoni na magongo na mabia. Mtoto anazaliwa macho mekundu kabisa, yaani pua yake hata maziwa hainusi, inanusa tu gongo. Kwa nini? Alichanganywa akiwa tumboni. Kumbe alitakiwa alindwe huyu kiumbe, azaliwe na maono yake na kazi yake. Wazazi wengi wamezima maono ya ushindi ya watoto wao, waliwatwanga gongo wangali tumboni. Hiyo ni hatari sana. Mwingine bado haelewi, mwingine bado haelewi, mwingine bado haelewi, mwingine bado haelewi. Kitabu cha Waamuzi, kitabu cha Waamuzi mlango ule wa 13:4 mpaka 5. Waamuzi, kitabu cha Waamuzi mlango wa 13, ngoja nianzie 2 hadi ile wa 5. Kitabu cha Waamuzi 13:2 anasema, palikuwa na mtu mmoja wa Sora wa jamaa ya Wadani, jina lake akiitwa Manoa, na mkewe alikuwa tasa, hakuzaa watoto. Malaika wa Bwana akamtokea yule mwanamke akamwambia, tazama, wewe sasa utasa uzae, lakini utachukua mimba, nawe utazaa mtoto mwanamume. Basi sasa jihadhari, basi sasa jihadhari na kuomba usinywe divai wala kileo wala usile kitu kilicho najisi, kwani tazama, utachukua mimba, nawe utazaa mtoto mwanamume, na wewe usipite juu ya kichwa chake, maana mtoto huyo atakuwa mnadhiri wa Mungu tangu tumboni, naye ataanza kuwaokoa Israeli na mikono ya Wafilisti. Huu ndio msiba ulioipata dunia. Maono ya watoto wengi na wokovu wao unauawa ukiwa tumboni. Maono ya watoto ambao Mungu alikusudia wazaliwe wakiwa mashujaa, wakiwa ni washindi, wanaharibiwa maono yao wakiwa tumboni na wazazi wao. Huyu mama alikuwa tasa, mke wa Manoa alikuwa tasa, na inawezekana waliomba, lakini inaonekana kwamba hao watu walikuwa ni wanywaji wazuri sana kwenye ule mtaa. Ingelikuwa sio wanywaji, asingemwambia kwamba sasa jihadari. Hakuna sababu ya kumwambia mtu kwamba usinywe au usile. Hakuna, alikuwa ni wanywaji. Anamwambia mama, Mungu wa mbinguni amekusudia kuleta Mwokozi, kuleta mtu wa kuwatetea Israeli, kuleta mtu mwenye nguvu, kuleta mtu mwenye upako atakayeitwa Samsoni. Anakuja, atapitia kwenye kiuno cha Manoa, atapitia kwenye tumbo lako mama. Sasa jihadhari, tumbo lako jihadhari, usiweke tumboni mwako mvinyo wala kileo wala divai wala kitu chochote chenye unajisi, maana huyu atakayezaliwa atakuwa ni mkuu. Watu Watu hawaelewi. Jamani, hapa hata kama ungeenda kwa wanasayansi, kuna uhusiano kati ya mama na mtoto aliyeko tumboni. Chochote unachokula na mtoto anakula, unachokunywa naye anakunywa, unachoongea naye anapokea, unapotukana naye anapokea, unapobariki anaelewa kila kitu. Lakini wazazi wengi wanalaumu kwamba mtoto wangu mbona ni mlevi sana, mbona amekuwa kahaba, mbona amekuwa yukoje? Wewe wakati umechukua mimba ya kwake uliishi maisha gani? Yaliyojaa Roho Mtakatifu au yaliyojaa fujo au yaliyojaa gongo au yaliyojaa bia au yaliyojaa matusi? Yale uliokuwa umejaza umemwambukiza. Kwa hiyo tatizo limetokea kwako. Ungelimtunzia huyu mtoto hali yake ya utakatifu, angezaliwa kiumbe kipya, angetokea mwanaume au mwanamke, angetokea shujaa, angeshinda, angetembea pazuri. Lakini sasa umeshamharibia maisha, umeshamharibia tabia, alafu unasema si mtoto huyu wa siku hizi. Wewe uliishije wakati wa mimba yake? Kunichukia atanichukia, lakini acha nizungumze ukweli. Na mimi nasema kwamba ili potelea mbali, siku moja nikahubiri, alafu watu wakachukia, wakachukua mawe, alafu wakanipiga, lakini neno limeshafika. Wazazi wengi kwenye familia zao wameharibu ukoo, wameharibu familia kwa sababu ya maisha ambayo wanaishi. Katoto kapo tumboni, mama anatwanga gongo, anatwanga bia. Ukimhoji mbona, anasema mimba imenituma. Una pepo wewe. Hiyo mimba kweli kutume kwenda kunywa magongo, mimba hiyo. Wengine wanakula mpaka mabangi, wanakula mpaka mavi ya ng'ombe. Ukimhoji, mimba imenituma. Mbona wakwako wakula hayo? Mbona kunywa gongo? Mbona kufanya hivyo? Jaribu kufuatilia tu, jaribu kufuatilia, jaribu kufuatilia watoto wengi waliozaliwa kwa wanywa gongo, angalia akili zao. Mimi nakupa hiyo kazi leo, nakupa hiyo kazi leo, popote ulipo unaponisikiliza, fuatilia watoto wengi ambao wazazi wao ni wapiga gongo, wapiga makomoni, wavuta bangi. Fuatilia uone tabia zao zikoje. Kama zinapishana ni kamshale kadogo sana, lakini kutembea kwake, maneno yake, maisha yake, zungumza yake anayopenda, fuatilia utaona. Alafu nipigie simu kwa namba hii 0769894565, uniambie kwamba asilimia ngapi ina watu wazuri, ni wale ambao hawanywi au wale, utaniambia tu. Lakini kwa kweli hakika hata malaika wa Bwana asingemwambia mke wa Manoa ya kwamba sasa ujihadhari, ingelikuwa kwamba hakuna tatizo, angemwambia nenda ukapige makomoni, nenda ukapige magongo, lakini akamwambia mama, na kuomba jihadhari. Ametumia neno na kuomba, tafadhali jihadhari. Wazazi mjihadhari, watoto tunaowazaa tunaweza kuwazaa wakiwa ni wabarikiwa au wakiwa ni walaaniwa, inategemea wakiwa matumboni walisemewa nini, walilishwa nini. Nilishuhudia siku moja mahali fulani, kuna watu ambao kule Geita huko wanakunywa pombe, unakuta pombe inatengwa kwenye ndoo moja, alafu wanachukua mirija wanaita mikenge, unatumbukizwa pale, anakuwa anavuta, na mwingine amekaa pale, yani watu kama ni saba mnachangia ndoo moja, kila mmoja anavuta tani yake. Sasa mwanamke mmoja mtoto mgongoni, naye anavuta, naye mwanangu vuta kwenye hiyo ndoo, naye mtoto anavuta, kanafanya kanavuta kadogo kama mgongoni, kameanza kunyweshwa makomoni, magongo, manini. Ni matatizo hayo. Watoto wakizaliwa waleteni kwa Yesu. Watoto wakizaliwa wabatizwe. Watoto wakizaliwa waombewe, ili wajazwe Roho Mtakatifu. Wanapokuwa wanakuwa katika ushindi, wakiongezeka ushindi unaongezeka, wakiongezeka baraka inaongezeka. Akienda shule ni mshindi, akienda kazini ni mshindi, akiolewa katikati ya ukoo wa wachawi yeye ni mshindi, maana alikuwa mshindi, amejazwa Roho wa Bwana akiwa tumboni mwake. Pigie Bwana makofi ya shangwe na vigelegele. Haleluya, haleluya. Halafu sasa ukisoma kidogo, nataka nisome andiko la mwisho tuende kwenye maombi. Ukisoma kidogo kile kitabu cha Hesabu 6, Hesabu 6:2 mpaka 4, Hesabu 6:2 mpaka 4 ni mambo ya ajabu kabisa kabisa. Hesabu 6 mpaka 4, Hesabu 6:2 mpaka 4, kitabu cha Hesabu mlango wa 6 2 mpaka 4. Biblia inasema, nena na watu wa Israeli uambie, mtu mume au mtu mke. Hiyo tumesikia, mtu mume au mtu mke atakapoweka nadhiri kubwa, sio ndogo, nadhiri kubwa, nadhiri ya mnadhiri, ili ajiweke wakifu kwa Bwana, atajitenga na divai na vileo, hata kunywa siku ya divai wala siku ya kileo, wala asinywe maji yoyote ya mzabibu, wala asile zabibu mbichi wala zilizokauka. Siku zote za kujitenga kwake asile kitu chochote kilichoandaliwa kwa mzabibu, tangu kokwa hata maganda. Siku zote za nadhiri yake ya kujitenga, wembe usiufikirie kichwani mwake, hata hiyo siku zitakapotimia ambazo alijiweka wakifu kwa Bwana, atakuwa mtakatifu. Ataziacha nywele za kichwani mwake zikue ziwe ndefu. Nataka kuzungumza kidogo hapa. Utaniambia mchungaji, hiyo ni Agano la Kale, sawa? Lakini kimsingi hapa anapotumia neno Israeli anamaanisha kanisa, Church of God. Yaani tangu hapo uliposema sasa nimeamua kuokoka, hiyo inaitwa kuweka nadhiri ya kujitenga, kujiweka wakfu kwa Bwana. Kwa hiyo hauruhusiwi kunywa divai, kunywa kileo chochote, hairuhusiwi. Tangu ulipoweka nadhiri ya kwamba mimi nimemkataa shetani na mambo yake yote na kazi zake zote, najitoa kuwa wako, e Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tangu siku ile uliweka nadhiri kwa Bwana. Kwa hiyo hautakiwi kwenda kwenye makomoni, hautakiwi kwenda kwenye magongo, unatakiwa ukae na Bwana, ukae na Bwana kwenye maombi, ukae na Bwana kwenye neno, ukae na Bwana utumike. Na ukiishi maisha ya namna hiyo yaliyojazwa Roho Mtakatifu, nguvu ya Mungu inakuwa ndani yako, unatembea katika ushindi. Wakija ni mapepo utawaombea watapona. Kwa nini? Umejitenga, umeweka nadhiri kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Pigie Bwana makofi ya shangwe na vigelegele. Haleluya. Nani aje aseme maneno haya ili kizazi kipone? Nani aje aseme ujumbe huu ili watu waelewe? Nani aje aseme injili watu waelewe kwamba maisha yaliyojaa Roho Mtakatifu ndiyo maisha ya ushindi? Na watu wengi wanatembea sasa hivi, wanatembea duniani kote, wanatafuta ushindi, wanatafuta uponyaji, wanataka miujiza. Miujiza iko ndani yako. Utakaporuhusu Roho Mtakatifu akae ndani yako, chemichemi ya maji ya uzima itatoka ndani yako, chemichemi ya baraka itatoka ndani yako, chemichemi ya ushindi itatoka ndani yako. Akina Paulo hawakwenda kuhemea miujiza Dar es Salaam wala Mbeya wala Kenya, miujiza ilitoka ndani yao. Kwa nini? Waliruhusu uwepo wa Roho Mtakatifu ukawa ndani yao, wakatembea maisha ya ushindi. Kwa hiyo walitembea na Bwana. Unataka utembee na Bwana, kubali kuishi maisha yaliyojaa Roho Mtakatifu. Hautaweza kushinda dunia hii kama unaishi peke yako. Hautaweza kuishinda dhambi kama unaishi peke yako. Hautaweza kushinda magonjwa unaishi peke yako. Hautaweza kuwashinda wambea na wasengenyaji unaishi peke yako. Hautaweza kushinda vita vya kuhubiri Injili kama ni peke yako. Tunashinda kwa sababu ya nini? Ya Roho Mtakatifu. Ndio maana wengine walihubiri mpaka dakika ya mwisho, wakasema wakupiga mawe piga, lakini kwenye kweli nitakaa hapo mpaka dakika ya mwisho. Hakimbii mtu wala hatoroki. Ruhusu Roho Mtakatifu akae ndani yako, akujaze. Atakapokujaza utashangaa, unakuwa na upako, unakuwa na nguvu. Hata kama unasemwa hautashtuka, hata kama unatukanwa hautashtuka, hata kama watu wamekutenga wote, utasema ninaye Baba anatosha. Utatembea na ushindi na baadaye watakurudia tu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Watakurudia tu. Maana Yohana ambaye alitengwa na Bwana ndiye aliyetenda miujiza mikubwa sana, ndiye aliyehubiri injili ya uponyaji, Injili ya toba kabla Yesu kuja, watu kwa maelfu wakabatizwa, watoza ushuru, maaskari na watu wengine wengi, kwa mtu ambaye tu alipewa unabii, Yohana Mbatizaji. Lakini pia Samsoni ndiye aliyefanya mambo makubwa sana. Alikuwa anaweza akaja hapa, mlango tu unabebwa, unang'olewa, anatupa kule. Unakuta ameweka geti, anabeba, anatupa kule. Wanakuja watu 100, anafanya tu hivi, wanakufa wote. Alikuwa mtu ambaye alikuwa amejaa nguvu na upako. Amekuja kuharibia tu pale ambapo alisahau nadhiri yake, akaenda kwa Delila akaanguka. Na watu wengi ambao Bwana huwa anaamua kuwainua, huwa anaamua kuwabeba, huwa anaamua kuwatumia, wanapokuwa wanatumika na vita vinaongezeka ili waanguke, upako uondoke. Upako wa Yesu ukiwa ndani yako hauwezi kuondoka mpaka umeanguka, na ili uanguke umepigwa vita, na ili upigwe vita mpaka mapepo na wachawi wakusakame. Lakini asubuhi ya leo nataka nitamke ya kwamba kwa jina la Yesu Kristo, Bwana akupe nguvu, Bwana akuinue tena, akupake tena nguvu zake ndani yako, ili usimame tena, utembee tena ukiwa na upako tena, na wale wote waliojiandaa kukuangusha wakanyamaze kimya kwa jina la Yesu. Sema ameni. Halafu mpigie Bwana makofi ya shangwe, haleluya. Na unajua ni hivi, kuna watu wanatembea wanasema huyu ataanguka lini na sisi tufanye mambo yetu. Wengine wanaomba makala atahama lini tufanye ya kwetu. Kabla sijahama niwe nimehubiri injili inayoeleweka, kabla sijahama niwe nimekemea mapepo, kabla sijahama waganga waokoke, kabla sijahama wachawi waokoke, maana nimetumwa na Bwana kuleta habari njema ya kwamba upako upo na nguvu ya Bwana ipo, Roho yuko hapa na watu watapokea. Pigie Bwana makofi ya shangwe, haleluya, haleluya. Ndio, tusimame tuombe, tusimame tuombe. Naomba sana, hebu omba toba kwa ajili ya watoto wote ambao walinyweshwa magongo bila kujua na wakaharibiwa maisha bila kujua. Wanatembea kwenye mateso kwa sababu wazazi wao waliwanywesha magongo, waliwanywesha laana, waliwanenea mabaya, waliwalisha mabangi wakiwa tumboni. Hebu mwambie Mungu ahurumie kizazi hiki, mwambie Mungu asamehe na kuachilia, asamehe wale wazazi, asamehe wale watoto, lakini pia anyoshe mkono wake, aendelee kuwatetea, aendelee kuwaokoa. Alafu iombee Maswa, Maswa isikie neno la Bwana, Maswa iokoke, wanaume waokoke, wanawake waokoke. Mungu awajaze Roho Mtakatifu waweze kuishi maisha ya ushindi. Hebu tufungua kinywa chako, ombea mji wa Maswa, ombea maisha yako, ombea kazi zako, ombea mume wako, ombea mke wako, ombea watoto wako, ombea ndugu zako, ombea ukoo wako. Na Yesu yuko hapa ili kusikia maombi na dua ya watu wake. Na tuombe. Yesu, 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 wewe peke yako ni mwema, uliyesema uniite nami nitakuitikia, nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyojua. Baba, ni asubuhi tena nyingine ambayo umetupa kwa neema yako. Kizazi chetu cha leo, watoto wengi walishaharibiwa maisha na wazazi wao bila kujua. Baba, tuko mbele zako asubuhi ya leo ili kuomba toba, ili kuomba rehema, ili kuomba toba kwa ajili ya wazazi wote ambao walifanya kinyume cha maagizo yako, walifanya kinyume cha mapenzi yako, wakawaharibia watoto wao wakiwa tumboni, wakawaharibu wakiwa tumboni, wakawanywesha magongo wakiwa tumboni, wakawanywesha mabia wakiwa tumboni, wakawavalisha mabangi. Baba, niko walifanya hayo pengine kwa kujua au kutokujua. Baba, utuhurumie, tumekosa mbele zako, tumekosesha kizazi cha watu wako, tumekosesha watoto. Ee Bwana Baba, uturehemu, maana ulisema ya kwamba ikiwa watu wangu walioitwa watanyenyekea na kuomba toba, ulisema utasamehe dhambi yao na utaiponya nchi yao. Baba, niko mbele zako asubuhi ya leo, ninaomba toba kwa ajili ya watu wote walioko nchi ya Tanzania, ninaomba toba kwa ajili ya watu wote walioko mkoa wa Simiyu, ninaomba toba kwa ajili ya watu wote walioko Bwana Maswa. Baba, samehe na kuachilia. Najua tumekosa mno, tumekimbia mbali na uso wako, tumeacha ukweli wako, tumefuata dunia. E Baba, Baba, ninakuomba asubuhi ya leo ulihurumie kundi lako, ulihurumie Bwana kanisa, ili utuponye kwa damu ya mwana wako Yesu Kristo. Bwana Yesu, ulimwaga damu ili tupate msamaha wa dhambi.
Lakini bado kuna watu ambao wanaikimbia damu yako, bado kuna watu ambao hawataki msamaha wa dhambi, bado kuna watu ambao wanakimbia habari njema, bado kuna watu ambao hawataki Bwana kwenda kanisani. Baba, ninakuomba unyoshe mkono wako, hao nao Bwana wakumbuke, watembelee kwenye nyumba zao Bwana, uweze kusema nao. Nami najua ya kwamba kuna vita iliyopo kati yetu na wao. Tunapohubiri Injili, kuna wengine wanafukua mbegu yako. Tunapohubiri Injili, wengine wanawazuia, wengine wanatumia nguvu za giza kuwazuia. Baba, ninakuomba uingilie kati ya asubuhi ya leo wale waganga waliojipanga ili kuwavunja moyo watu. Baba, nipo kinyume nao asubuhi ya leo, ninakamata majeshi yote ya pepo wabaya kwenye ulimwengu wa roho, ninapiga asubuhi ya leo yaondoke na kuachia manguvu yote ya giza ambayo yametumwa na shetani ya Bwana ili kuwazuia watu wasiokoke. Ninapiga asubuhi ya leo, toka shetani, achia, achia maisha ya mtu yule, achia moyo wake, achia mwili wake, achia mtoto wake, achia fahamu zake, kila nguvu ambayo imekamata ufahamu wake ili asisikie habari ya Bwana. Baba, asubuhi ya leo umenipa amri hiyo kukanyaga nyoka na nge, nami nakanyaga asubuhi ya leo mapepo yote kwenye anga la Maswa, toka, achia mapepo yote kwenye anga la Tanzania, toka, achia majini mliotumwa ili kuzuia wasiokoke, toka, achia. Nami natangaza ya kwamba Bwana, moto wako na upite, ule moto wa injili na upite, ili watu wasikie sauti ya Bwana, wasikie sauti ya radi, wasikie sauti ya uponyaji, ili Bwana asubuhi ya leo aonekane mtu aliyefunguliwa, aonekane mtu aliyeponywa kwenye njia panda. Inaachilia damu yako Yesu kwenye barabara zote, damu yako na ipite Yesu, ili wanaoikanyaga Bwana wasikie habari ya kuokoka, wasikie habari ya kuponywa. Nami nipo kinyume kabisa na malaana yote ambayo yametumwa na shetani ya Bwana kwenye mji wa Maswa na kwenye nchi yetu. Yehova, inapiga hiyo roho iondoke na kuachia. Baba, ninakuomba ukatamalaki mwenyewe, lete Bwana uponyaji, lete Bwana wokovu, lete Bwana baraka, ili kila mtu akae Tanzania aweze kusikia sauti ya Bwana, aweze kuokolewa, aweze kuponywa ya Bwana. Kila ufahamu uliofungwa Yesu ufungue asubuhi ya leo. Kila moyo uliofungwa Bwana fungua asubuhi ya leo, ili kila mwanadamu aliye na pumzi aweze kusikia sauti ya Bwana, aweze kusikia sauti ya Bwana ili apate kuokolewa. Damu yako Yesu Kristo, ile damu ya iliyo hai ikapite Bwana, na uhai wako Mungu Mwenyezi upite Bwana, ili kuleta uponyaji. Asante Roho Mtakatifu, wewe ambaye ndiye nguvu yetu, wewe ambaye ndiye msaada wetu. Baba, kila mmoja ukamsaidie, ukamuinue tena. Mungu Roho Mtakatifu mwenye kutusaidia kushinda vita, e Bwana, utembee na kila mtu ili auone ushindi wake. Tunaiombea siku ya leo Mungu Mwenyezi, iwe siku ya baraka tele. Watoto wako na watu wako Bwana watakapoelekea makazini kwao, natuma damu yako Yesu itembee na kila mmoja wao. Bariki na kazi ya mikono yao, bariki na kazi ya ofisini kwake Baba anapoelekea kazini. Uso wako Mungu Mwenyezi uende na kila mtu ya Bwana, huyo aliyeko mahali hapa na wale walioko duniani mahali mahali. Uwepo wa damu yako Yesu Bwana uwatunze na kuwalinda, ili Mungu upate Bwana kutukuzwa. Anayepitia changamoto mbalimbali Baba ukamsaidie huyo aliyezuiliwa na shetani ili asipate baraka zake, Baba ukamfungue sasa na ukambarikie Bwana. Asante kwa ajili ya siku ya leo, tunaitabiria mema ya kwamba ikawe siku njema. Tumekataa mateso, tumekataa mapoza, tumekataa nguvu ya giza yaondoke na kuachia kwa Jafari hai. Mungu wetu katamalaki Bwana, tunaposogea kwako asubuhi ya leo kuleta kwako sadaka ya Mungu na dhabihu, Baba uzibariki, zitende kazi shambani mwako ili upate kutukuzwa. Na wabariki watu wako wote kwa mkono wako ulio hodari, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu, amen. Pigie Bwana makofi ya shangwe na vigelegele. Haleluya, haleluya. Tulie tupokee baraka za Bwana. Bwana akubariki na kukulinda. Bwana aangaze uso wake akufadhili. Bwana ainue uso wake akupe amani. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Yesu Kristo akulinde, uwe na siku njema.